Umekuja umejiandaa kidogo na ni vizuri hivyo. Kwa hiyo fanya kidole hivi, mkono maanake Mungu ni mmoja. Fanya hivi, sawa. Sema maneno haya nyuma yangu, alafu utakuwa Muislamu. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Ashhadu an la ilaha Allah ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Sema nashuhudia kwamba
Nashuhudia
hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
apasaye kuabudiwa haki na ya kwamba ni
Kwa maneno hayo utakuwa Muislamu, na kwa maneno hayo Mungu amesamehe makosa yako yote. Kwa maneno hayo Allahu Akbar, umefungua chapter mpya katika maisha yako. Sasa utakuwa unamsujudia Mungu. Sasa uko na ticket ya paradise. Kule ulikokuwa hata visa ya paradise ulikuwa hauna. Yaani wewe ungekuwa wakufa ni direct unaenda kwa moto. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya makosa moja, kusema Mungu ni moja na hapo na mtoto, ama kumwabudu Yesu, hiyo tayari ilikuwa inakupeleka kwa moto. Lakini sasa umejua Mungu wa kweli, kwa hiyo tayari huyo Mungu wa kweli ndio mwenye hiyo paradise. Tayari uko na visa ya paradise. Yaliyobaki kuanzia leo sasa ni kutenda matendo mazuri, kushika mfumo mzuri wa Uislamu, kuenda katika mafundisho ya Uislamu. Hiyo tu ndio imebaki kuanzia leo. Lakini kabla ya hapo kuna mafundisho ambayo utapata, ambayo mafundisho hayo utakuwa unafundishwa. Kuna walimu, kuna madrasa ambayo kwamba Utawala. Uniambie unaishi wapi? Unaishi Utawala. Kuna msikiti kule? Uko kwa AP eh? Basi naenda pale AP waambie umesilimu. Ukiona pale ule shekhe umwambie umesilimu, ama tafuta namba utaongea naye, mwambie umesilimu, unataka mafundisho bure. Kama ungekuwa kule area Eastleigh, tuko na madrasa ya watu wa kusilimu, ungekuwa unasoma pale bure, lakini kutoka Utawala mpaka Eastleigh ni mbali sana, haitawezekana kwako. Kwa hiyo itabidi usomee pale pale Utawala. Kuna baadhi ya vitabu ambavyo kwamba takupa kusaidia kusoma ujue Uislamu. Ya pili naye vile vile inafaa kwamba mtu atakuwa Muislamu at least unachagua jina ya utambulishi, sababu kuna wenzako ambao watakuona waweza kuuliza wewe ni nani, na pia utambulishi ni mzuri kwamba akikutana na mtu anajulikana fulani, maana yake fulani, sababu sasa hivi tunajua kuna Qur'an, mtu hawezi jua ni nani, lakini jina ya utambulishi ukiwa nayo unaambia mimi naitwa fulani, ama mtu akiona mavazi yako na fulani, basi anajua ni nani. Pengine kwa sababu ulikuwa umejiandaa kusilimu, labda kuna jina ulikuwa umejiandaa nayo, ulikuwa umejiandaa na jina lolote?
Nilikuwa nataka nipewe jina ambayo itafanya msimamo kwa sababu nataka kukua zaidi.
Okay.
Nataka pia kusomesha hata
Sasa ulikuwa unasomesha
Nipatie jina inaitwa Fatma.
jina Fatuma, unaonaje?
Fatma bin Masud.
nataka
Kweli mwaka wiki iliyopita alikuwa na historia pia kidogo ambayo nafikiri leo inakuwa video mpya. Ni kwamba akiwa mdogo aliwahi kusilimu, alafu tena baada ya kusilimu wazazi wakamwambia, na alikuwa mtoto mdogo, wazazi wakamwambia kwamba toka kwa hiyo dini haraka, kwa sababu sio dini sawa. Kwa hiyo kwa sababu ni mdogo na hana ya kufanya, ilibidi aachane na dini. Sasa katika utu uzima alipita tukafanya dawa hiyo, tukamweleza sasa, akasema sawa. Kwa hiyo nataka jina ile leo ulikuwa nayo Saida. Kwa hiyo tutarudisha tena ile ile jina Saida.
Lakini sijajua maana yake.
Saida maanake ni mtu wa furaha, inatokana na neno Said. Maanake kijana anaitwa Said, maanake inatokana ni furaha. Saida ni furaha, lakini kwa kike, kwa sababu katika lugha ya Kiarabu kuna terms ya kutumia kwa mwanaume, kuna terms ya kutumia kwa kike. Kwa mwanamke kuna neno ukitumia inajulikana ni kike, unaona. Kwa hivyo wewe kwa sababu unaitwa Saida, maanake yani ni mtu wa furaha ama furaha katika lugha, ndio maana yake katika lugha ya Kiarabu, lakini Kiswahili furaha. Kwa hiyo ni lugha nzuri na ina maana nzuri, sawa eh?
Na jina nyumbani ilikuwa nani? Jina yako nyumbani. Kwanza. Wewe ni Mkamba? Hebu tukupatie ushauri kwanza basi ongea kidogo.
Shamba.
Asante.
Naam, salamu alaikum. Ni neema kubwa sana tunaweza kupata kusilimu, naweza kujiunga na Uislamu, hidayah kutoka kwa Allah, na hii ni katika mazingira ya dawa, kuwalingania wale ambao hawajapata nuru ya Uislamu.
Kwa hivyo Sawa. Sijui leta kijikanso. Au si kanso, wachana tu na iendelee.
Mwenyezi Mungu akamleta dada, akamleta, sio sisi tukamlazimisha.
Usikanso.
Mungu akamjalia akasilimu.
Kuna
Ule umito Ukambani.
Sasa lakini sasa nimezaliwa. Saa hii ndio nataka kutafuta
Oh, umezaliwa Thika, si ndio? Sasa unatafuta ofisi ya kwetu, eh?
sasa.
Ah, ni mzuri sana kama umezaliwa kule Thika kidogo, najua lugha itapotea. Kama umezaliwa umelelea pale Thika, najua ni upande Thika ilikuwa upande Ukambani, unajua
Eh, nimezaliwa hapo slum inaitwa kwa
Kiandutu. Oh, umezaliwa Kiandutu. Oh, okay. Maamuzi ya Uislamu nzuri. Dada yetu, usione kama Uislamu ni kama mzigo. Dini ya Uislamu ni dini rahisi, lakini sisi tutahakikisha utaisoma dini na utapata njema. Jina lako la kizungu unaitwa Saida nani?
Naitwa
Jina ni Saida, la nyumbani
nataka nikuwe Muislamu.
tayari ushakuwa Muislamu.
Sitaki jina ya
Ni ile jina ya Kiislamu ile umepewa ni ile identity, unajulikana wewe ni Muislamu. Sasa Saida ni vile amekueleza mwenzangu mwenzangu Abbas amekueleza. Kwa hivyo ni vile amekueleza jina vizuri sana Saida. Kwa hivyo karibu sana katika dini ya Uislamu na ufurahie sana. Nafurahia sana wewe sasa ni ndugu yetu, wewe ni kama dada yetu katika dini. Sasa wale madada wote duniani wote sasa wamekuwa dada zako. Karibu sana. Sasa katika familia labda kuna watu labda ni Waislamu.
Alikuwa mjomba wangu
Oh, mjomba wako alikuwa Muislamu akaaga.
ya
Ehe. Ehe. Naona zawadi imeletwa na mwalimu wetu Sheikh Abbas, naona endelea kidogo.
Umeongea lugha kidogo.
Kidogo.
Haya. Sasa wewe sasa ya kama umejiandaa, lakini pia kuna hii zawadi ambayo tunakupatia zawadi nzuri yako hapa. Na hijabu tumeweka mahali, naenda pale hijabu pale.
Asante.
Fikiri hii ni zawadi yako ya kusilimu, alafu kuna, hebu subiri kidogo kwanza kabla hujavaa. Hebu ongea neno basi. Hii zawadi kidogo. Leo kumetulia.
So dada yetu, Uislamu ni dini nzuri, ni dini ya amani, ni dini ambayo inaunganisha watu wanakuwa kitu kimoja.
Wapi ufunguo?
Kwa hivyo kile kitu ambacho naweza kusisitiza zaidi, kusomesha tayari, uko tayari kabisa.
Kabisa.
Unajua, naam,
Unajua cha kujijulia
kweli kabisa, kile cha kujijulia ni vizuri kujua, unajisomea mwenyewe unaelewa.
unajisomea kwa sababu utafika mahali usimame mwenyewe ujue kusoma. Kusoma
Kweli kabisa kabisa kabisa, ni kusoma. Umuhimu wa kusoma katika dini ni kitu kama ambacho kinasisitizwa sana. Mtu akiingia katika dini lazima kwanza aelewe imani yake, apate kuelewa imani yake, ndio itakuwa rahisi kwake yani kuexperience ile imani yake katika dini. Hata mimi niliposilimu, kitu cha kwanza nilienda nikasomeshwa. Natoka sehemu za Ukambani, Kitui. Nimezaliwa katika mazingira ya Kikristo, lakini Mungu akanijalia nikakuwa Muislamu. Kuna miaka 20 katika dini na nafurahia kukuona wewe umeingia katika dini.
Mimi nawaangaliaga hivi.
Sasa kwa hivyo nakupa motisha dada yetu, Mwenyezi Mungu akuongoze katika dini. Naona zawadi na zinazidi kuwa mingi. Takbir!
Hiyo ni yako Qur'ani ambayo ni ya kupitia.
Zawadi hiyo maana.
Hii ni Qur'ani ambayo kwamba dada yetu Juveria atakuwa anasoma baada ya kusilimu. Kwa hiyo zaidi atakuwa anapata mafundisho, akishapata pale nguo hijabu ambayo kwamba ni safi kabisa, kama haivai kidogo, na hii Qur'ani anasoma mpaka hiyo Muislamu eh?
Boss, mambo kidogo.
Unapendeza, mimi tangu sasa naona una mandevu najua wewe Muislamu sasa. Wewe Mkristo. Wewe sasa ukiamua tu kusilimu sasa ni jina tu, unaona tayari ndevu tayari.
Anapendeza ajabu yani.
Okay, mimi ni Muislamu, najivunia kuwa Muislamu, napenda Uislamu wangu. Na msikiti wote ukifika ndani ya sala ni wewe unaenda kanisa gani? Wewe ni Katoliki? Ah, sawa sawa. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kufundisha na watu kama wewe, kama Weka na nani na nani maneno ya Mungu. Na pia tuko katika redio hii kila siku inaitwa Risala. Tumegundua watu wengi wana maswali mengi, lakini hawajui mtu atauliza. Ndio chance kama hii tunakupatia. Kama uko na maswali, walimu wako hapa, wako proud, wanakujibu. Labda kama una swali lolote, unasikia uko na swali, tuulize, and then we will Siku ya Sabato ni siku gani? Haya, Musa.
Yes.
Eh?
Kuna wengine
Haya, Musa. Siku ya Sabato ni siku gani? Swali hilo tu, alafu
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yetu hapa ametuuliza siku ya Sabato ni siku gani? Kwa hakika siku ya Sabato ukienda katika Biblia haijaisema kwamba ni siku gani.
Leta kitabu. Leta kitabu hapo. Haya, sasa leta kitabu.
Imebaki tu iseme siku ya Sabato, lakini haijaisema ni siku gani.
Iko kwa nini ya chini? Pale nyuma ama hata nyuma.
Isipokuwa siku ya Sabato wao katika
Some vitabu ama
Leta Qur'an.
maneno wenyewe wanasema kwamba ni Jumamosi, lakini katika kitabu cha Biblia haijaisema ni siku gani. Jambo la kwanza. Jambo la pili, siku ya Sabato ukija katika Qur'an ndio katika maneno tafsiri ya Sheikh aliyotafsiri anasema siku ya Sabato ni Jumamosi, lakini ndani ya Biblia haijaisema kwamba siku ya Sabato ni siku gani. Watu tu wanafata wanasema siku ya Sabato ni Jumamosi, lakini haijaisema Biblia. Mimi nilikuwa Mkristo, lakini katika Ukristo wangu na wakati nimekuwa katika Ukristo sijaijua kwamba siku ya Sabato ndani ya Biblia haijaisema. Sasa ndugu yangu, mpaka kufikia hapo ushaelewa kwamba siku ya Sabato ndani ya Biblia hakuna. Ushaelewa hiyo? Hakuna. Hakuna kabisa, hakuna mahali imeandikwa siku ya Sabato ni siku gani.
sasa siku ya Sabato inaweza kuwa hata Monday.
Sasa hapo katika Biblia haijaisema ni siku gani. Ni watu wenyewe wamejiwekea tu Jumamosi. Lakini Biblia, kwa sababu Biblia ndio mwongozo wako, si kweli? Ndio mwongozo wa Kristo, si kweli? Mbona haijaisema siku ya Sabato ni Jumamosi? Watu wenyewe wamejiwekea. Ina maana ya kwamba hao watu wanapinga Biblia ama? Kwa sababu hakuna mahali popote, na kama kuna mahali popote yule yeyote ananiona katika chombo cha habari, katika mtandao, anaweza kuja akaniambia katika Biblia siku ya Sabato ni siku gani kwa maandiko. Kama Jumamosi onyesha kwamba Jumamosi ni siku ya Sabato, lakini hakuna mahali popote. Inshallah. Kuna swali lingine? Una swali? Sheikh hapa ana swali, labda anaweza kuuliza. Sasa ndio sikiza.
Sawa. Wewe una swali, mimi na swali kwako.
Eh,
Challenge niko nayo hapa ya last wewe Muislamu.
mimi na dharura kidogo, nitabidi.
Wewe shaka ni Muislamu, najua nataka Muislamu, wewe ni Muislamu, najua nini nafikiria kuwa Muislamu. Wewe unafanya kazi kila siku? Mimi nafanya kazi from Monday to Monday. Kuanzia asubuhi saa 12 mpaka usiku saa 2. Unaona huko kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi?
Stop.
Sasa ndani
Eh.
kama kuna kazi
Eh.
kama kuna
Kwa hiyo kuna time una break kidogo. Okay. Sasa Uislamu ndio yani iko sawa kabisa na hiyo kazi yako, yaani wewe ndio mtu perfect. Ushasikia? Kwa sababu naenda kazi saa 2. Waislamu tunaabudu saa 11 jioni ama karibu saa 12, inategemea na wewe. Saa asubuhi hiyo hata hujaenda kazi. Kwa hiyo umeabudu, umesoma Qur'an, hata umepumzika, umekunywa chai, umepumzika huko mpaka na time ya kwenda kazi. Sawa? Ikifika saa 6:30 si mnaenda lunch break? Ah, mnaenda lunch saa ngapi? Mpaka saa ngapi? Ehe. Hiyo time inatosha kuswali dakika 5. 1 hour, toa 1 hour iko na 60 minutes, sio? Toa 10 minutes ya kupray. Utakosa kwa hiyo 1 hour. Haya. Tuseme saa 10 kuanzia saa 8 hiyo saa 7:30 kurudi mpaka saa 12. Hawezi niambia ati utakosa 10 minutes ya kwenda mahali kando uka pray. Unaweza kosa 10 minutes ya kupumzika kwa hiyo muda wote. Ehe. Kwa hiyo ikifika kuanzia saa 10 mpaka saa 12 hiyo time, tafuta mahali ka 10 minutes una pray. Sawa? Saa 12 tunatoka kazi. Hiyo inakuja inaitwa swala ya magharibi ambayo inaelekea saa hii. Inakuja around 6:30 mpaka 7. Sawa? Obvious utakuwa umefika nyumbani, si utapray ama uwezi? Haya, upumzike kidogo, urudi saa 2, inaitwa swala ya ishai. Hiyo uko off. Si una pray ama upray? Sasa time unakosa wapi?
Nilikuwa najua
Eh.
hii after 4 hours.
Eh. Hapana. Tunaabudu 5 times a day. Sawa? Asubuhi saa 11:30, saa 7, saa 10, saa 12:30 na saa 2. Only five times. Si after 4 hours. Only those five times. Na hiyo five times inaenda na maisha ya mwanadamu. Mwanadamu mzuri, hata wewe unaenda kazi saa 2, lakini unaamkanga saa ngapi? Saa 11:30. Hiyo time ukiamka tu time yako dakika 10 una pray Mungu, unamwambia asante kwa kuona. Kwa kivyovyote utakwenda saa 2, tayari Mungu amekuumba saa 12 kwa binadamu wa kawaida. Ukiona binadamu analala pa saa 11:30 ni mvivu. Hiyo ni uvivu na ni umaskini, ujue hivyo. Sawa? Kwa sababu wewe katika ibada, usio katika ibada, saa 11:30 time right ya mtu kuamka. That time una pray. Ikifika saa ile time yenu lunch break najua saa 6:30 mpaka 7:30. Hiyo ni time ya bure. 10 minutes uchukua kwa hiyo una pray. Kuanzia saa 10 wewe ukiangalia bosi wako ukianzia ikifika saa 10 mpaka saa lazima ataenda kunywa chai. Na kuna kazi zingine wanapewa hiyo time, unapewa kama 20 minutes ya chai. Hiyo 20 minutes utapewa ukiwa Muislamu, kama chakula ya Kiislamu kwa yote, unaomba 10 minutes kwa hiyo saa 10 huwezi kunywa. Unaenda una pray, unarudi. Ikifika saa 12 umetoka, saa 1 uko nyumbani, time watu wanaangalia news, enda pray for 10 minutes. Saa 2 tena before ulale 10 minutes. Hiyo time ni ya binadamu, yaani Mungu amekupangia usishindwe. Kwa hiyo it's only five times na uko na muda wa kutosha. Kama hii ndio kataza usisilimu, muda unayo. Sasa sema ashhadu an, ndio unasilimu hivyo, la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi. Ushasilimu hivyo.
Allahu Akbar.
Watu kushika
Sasa wacha nikuulize, kushika ni gumu, ni maneno umetamka. Wewe unajua kuongea Kizungu? Unajua? Ulizaliwa kama unajua? Ulifanyaje ukajua? Ulifunzwa? Hata hii utafunzwa, hata hii utafunzwa. Sawa? Utafunzwa, utajua. Kuna watu wanasilimu wazee kukuliko, wanaenda madrasa, huyu alisilimu akiwa mtu mzima. Na saa hizi anakusomea Qur'ani kila kitu. Sasa kila kitu mtu anafunzwa, ukishafunzwa unajua. Hauwezi ukajua. Hata mimi mwenyewe unaniona hivi naweza nikazungumza, lakini nimefunzwa, nimepita madrasa nikasoma, sijui ushanielewa. Kwa hiyo kwa sasa ni ngumu kwa sababu, lakini sasa baadaye itakuwa nyepesi. Ushapata vizuri. Sasa unasemaje?
Ulize, wewe unajuaje kama Mungu atakuua kabla ya siku? Okay, mtu anasema ishara. Yaani sawa. Kwa hiyo nenda ukafikirie, alafu neno mwingine, wewe pokea Yesu mtoto wa Mungu. Wewe uko na mtoto? Uko na watoto? Bado. Ah. Na uko na ndugu? Uko na watoto? Wote wadogo tu. Wewe ndio mkubwa. Uko na makazi? Wameoa? Wako na watoto? Mfano kazi yako ni mmoja kwa watoto wangapi? Wawili. Na Mungu ako na watoto wangapi? Mmoja. Kwa hiyo inamaanisha kazini yako ameshinda Mungu kwa watoto. Unaona hapo rafiki yangu hiyo maneno? Wewe nikuulize sasa, binadamu anahitaji mtoto, sawa, ili kwamba akizeeka huyu mtoto awe ni kama mtoto wako sasa. Sawa? Mungu anataka mtoto wa kazi gani? Unaona hiyo maneno? Mungu hana haja ya mtoto, Mungu hana. Kwa hiyo ukisema kuna mtu ako na mtoto, unamkosea Mungu. Mungu ni peke yake, hana haja ya mtoto. Kazi ya Mungu ni kuumba, sio kuzaa. Kazi ya kuzaa ni ya mende, panya, sawa. Mungu anaumba. Anasema tu kuwe inakuwa. Kwa hiyo ukisema Mungu ana mtoto ni kama kazi yake ameshindwa. Kisha nielewa rafiki yangu. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo utoke hapo ukijua Mungu ni mmoja na hana mtoto. Sawa? Kwani mtoto wa Mungu kwa unamwita nani? Jesus. Kwa hiyo Jesus ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo Mariamu ni Mungu. Kwa hiyo Jesus ni mtoto wa Mariamu. Mariamu binadamu na Mungu ni Mungu. Kwa hiyo Yesu ni mtoto wa nani? Ambaye ni nani? Ambaye ni binadamu. Mariamu ni binadamu, kwa hiyo Yesu ni mtoto wa binadamu. Inamaanisha atakuwa binadamu. Sema Mungu umekosea. Na Mungu kesho atakuchoka. Unaona eh? Sasa rafiki yangu, nataka nikupatie hii ni Quran. Copy. Kwa lugha ya Kizungu peke yake, sio Arabic, kwa sababu wewe upate kusoma upate sababu yake. Sawa. Ili kwamba the next time tutakuja kukutana na wewe, uniambie nimeona hapa, nimesoma hii maana yake. Hata kunyima. Kwa hiyo wewe ndio upitie, alafu ukipata sababu za kupitia, next time tukija kukutana uniambie nimesoma hapa inamaanisha nini. Hii ni kwa lugha ya Kizungu tu kwa watu kama wewe. Sawa. Sasa ile unasilimu na kupea hii iko na. Ushapata vizuri hii ya Kizungu. Hii ya Kizungu. Si wewe unatoka Dala. Na si Dala ni English ni mother tongue. Eh? Mimi naelewa. Mimi najua ukiwa Dala hiyo ni mother tongue. Sasa lugha ya Dala ndio second language. Lakini first language ni English. Kama nakosea? Asante. Karibu sana. Karibu sana. Rafiki yangu. Kwa hiyo nafikiri tunaendelea vizuri. Nimemfikishia yule ndugu yangu alikuwa anapita, mashallah. Dada yetu yuko hapa na kuna mwingine ambaye kwamba anazungumza kwa simu kitambo tunapomsubiri. Rafiki yangu njoo. Habari gani? Wewe unaitwa nani? Muislamu au Mkristo? Kanisa? Ushago? Sasa hapa kuna nilikuwa nataka kupatia wewe. Sasa acha nipatie huyu kidogo akusalimie. Nataka kuuliza mambo mawili matatu, akufundishe Uislamu. Ushaisikia Uislamu? Uislamu ni nini? Unajua kama Uislamu. Unajua ni dini ya Kiislamu ama dini ya Kiarabu? Mamako alikuwa Muislamu akawacha.
Si aliacha.
Mungu. Yaani nasema nataka kujua nabii mmoja Mkristo, sio Mungu. Yaani nabii mmoja tu Mkristo ni nani? Kwa sababu kama Yesu Muislamu. Si Muislamu? Okay. Je, ukipata ni Muislamu utafanyaje? Okay. Wewe unaenda kanisa gani? Yesu alikuwa anaenda kanisa gani? Haya, wacha kufundisha kwenda kanisa gani? Mpe funguo.
Chukua kitambaa panguze hii kanzu yako hapa.
Haya, kwani uchafu imetoka wapi?
Bye. Bye.
Funguo uko nayo? Ona.
Funguo. Sasa Waluhya wengi ni Waislamu. Mbona sielewi? Mbona hutaki kuwa Muislamu? Marafiki zangu wote Waislamu wa kutoka sehemu za Western. Kuna mwingine anatoka Vihiga hapo Mbale.
Hata
Anaitwa Hassan, eh? Muislamu. Ndio mimi brother ni Muislamu. Sasa unangojea nini? Usijiunge pia. Majina wewe angalia vile unakaa. Kwanza uko na nuru ya Uislamu.
najuaje kwanza?
Kwanza masomo, angalia. Kitu cha kwanza ukisikia kusomesha mtoto wa dini, unafahamu, unapata zile basics za Uislamu. Uko tayari? Maneno mawili tu anasema. Hapa hapa nakusilimisha. Kwa sababu ya nini? Hebu nikuulize, tuseme hebu ni kwa sababu Yesu alikuwa anafundisha labda mtu amekuletea, mtu anakuambia hapa kuna shari, labda kuna shimo nini nini, na wewe unapuuza ukaingia kwa ile shimo. Utaweza wewe utakubali kuingia kwa shimo? Na unajua hapa kuna shimo, umeona? Kwa sababu mimi nakuonesha njia ambayo utapitia, ambayo hakuna shimo, bali utapita vizuri. Na ile njia nakuonesha ndio njia ya manabii wote kutoka Adam baba yetu wa kwanza. Unajua Adam? Si unajua hawa wazazi wetu wote, hawa wazazi wetu walikuwa ndio vizazi, ndio wameleta vizazi ya wanadamu tunatokana na wao. Lakini kuna dini ambayo dini hii ndio Uislamu, ndio imekusanya watu, yani manabii wote ndio Mungu akawaumbia watu kulingana na Qur'ani 30:30 Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu ameumba wanadamu kwa umbile la Kiislamu, hilo umbile ambalo tumeumbiwa kwalo. Unafahamu? Sasa wewe, manabii wote walikuwa Waislamu kutoka Adam mpaka Yesu. Yesu pia alikuwa Muislamu. Wafahamu hivyo? Hakuna nabii alikuwa Mkristo, wote walikuwa Waislamu. Naweza kukuonyesha. Kwanza wacha tuanze na kitabu chako kwanza cha Biblia. Kulingana na Walawi 3:10 ngapi? Luka 3:11, hebu tusome. Eleza Yesu vile anasema Uislamu. Sasa nakuonyesha Uislamu wa Yesu.
Akajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na asiye na vazi.
Ndio? Ehe. Umesikia hilo andiko iko kwa kitabu gani? Kwa Luka. Luka iko katika kitabu gani? Hii ni kitabu gani? Eh? Hii ni Biblia. Biblia ninasema mwenye kanzu, Yesu anasema mafundisho yake. Mwenye kanzu mbili nabii asema kanzu mbili. Wewe ongea kwa sauti tukusikie. Yesu mafundisho yake, wewe ni Mkristo, si ndio? Kwa hivyo mafundisho ya mwalimu wetu, kwa sababu mwalimu wetu ni Yesu, tunafaa tuyachukue ama tuyakatae? Tuyachukue. Kwa hivyo tukifundisha mafundisho ya Yesu, tunafaa tuchukue kanzu ama tuyaache mafundisho ya Yesu? Kanzu. Kanzu hii nimevaa huyo mzee, huyo mwalimu wetu amevaa nguo gani? Kanzu.
Si ndio? Na mimi nimevaa nini? Kwa hivyo sisi tumechukua mafundisho ya nani? Wewe umechukua mafundisho yake, tunasema Haya, Walawi 16, hebu sikiliza hiyo vazi yenyewe tafadhali. Sikiliza Biblia. Walawi iko huku mbele 16. Hii ni Biblia yenu, si hatujaandika Biblia. Si hatuna factory ya kuandika Biblia. Hizi vitabu tunanunua Bible Bookshop, Bible Study School tunanunua, tunauzia, tunatangazia kwa sisi wenyewe tumefanya research tukaona kumbe Yesu alikuwa anavaa kanzu, kumbe Yesu alikuwa anaenda msituni. Walawi, Walawi ndio hiyo 16 hivi. Tumsomee. Sikiliza. Sasa sikia sifa hii nguo amevaa. Nasemaje? Nasema nini? Ataivaa,
Ataivaa ile kanzu takatifu
Ehe.
ya kitani.
Hapo. Unasikia Biblia inasema nini? Walawi 16:4. Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani. Kitani sasa ni Kiswahili, ni white, nyeupe kabisa. Yaani hiyo vazi ameivaa Sheikh Abbas, mwalimu wetu hapo, ni vazi kulingana na Biblia, ni vazi takatifu. Kwa hiyo ukiona Waislamu wanavaa wakivaa hii nguo, wanavaa mavazi matakatifu ambayo yamekubaliwa. Mwenyezi Mungu anasema ni mavazi ya sasa nyie mbona hamvai kanzu na ni vazi takatifu kanisani?
Mbona
Kwa sababu leo nimekuwa sina tofauti sana. Nilikuwa katikati.
Lakini
Sasa wewe nakuuliza mafundisho ya Yesu. Yesu anasema watu wavae kanzu. Yeye mwenyewe anagawa kanzu. Wewe unaonaje uchukue kanzu?
iko
Ziko mingi pale, tupe moja. Hata tatu, nne, tano, 10 tupe.
lakini si ya
Ya Kikristo iko wapi? Mkristo mgani anavaa kanzu?
kama sisi tunaamini Yesu ni Mkristo.
Yesu si Mkristo kwa mambo gani? Hakuna mahali kutoka Genesis mpaka Revelation, hakuna mahali inasema Yesu kaenda alikuwa Mkristo. Hakuna mahali. Hata ukisoma kitabu cha Luka nini 4:11 4:16, hebu isome 4:16, si ndio? Ni hapa hapa.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ehe, ndio. Ehe. Haya, unasikia desturi ya Yesu, kawaida yake, sawa? Si unaelewa Kiswahili? Kawaida yake alikuwa anaenda wapi? Sinagogi, sio kanisa, sinagogi, si ndio? Na ni desturi yake, kawaida yake. Haya, sinagogi ni nini? Wewe unasema ni nini? Haujui. Mimi sijui, wacha tuangalie Biblia. Kamusi ya Biblia inasema. Ah, sio. Angalia tu ni Biblia hii. Haya, sinagogi inasema nini? Angalia Biblia. Usiseme sasa, oh, Islam tunaandika Biblia. Hapana, sisi hatuna kwa hata hatuhitaji kuandika. Hizi vitabu tunanunua kwenu. Eh? Ndio tunakufundisha pole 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 pole.
No,
Wako hapa sasa. Sababu kidogo ndio. Yes.
Mwenyewe atusomee.
Sinagogi ni nini? Sinagogi msikiti. Kwa hivyo Mayahudi walijenga sinagogi ambayo ni nini? Waluya akijenga msikiti inakuwa msikiti wa tuelewane vizuri. Tuelewane. Waluya wakijenga msikiti unakuwa msikiti wa Waluya. Waluya wanaingia msikitini. Lakini bado wanabaki tu Waislamu, lakini Waluya. Unaelewa? Kama mimi Mkamba tunajenga msikiti wale wanaingia pale ni Wakamba, lakini ni Waislamu, lakini msikiti wa wenyewe. Na misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu kulingana na Qur'an 24:32-18. Ni nyumba za Mungu. Na kisha inasema tuonekane, Qur'ani 24:36, uonekane nyakati tano. Ndio maana sisi tunaamka asubuhi saa 7, jioni saa 10 tunaswali. Hakuna Yake nguo takatifu, miguu miwili mitatu msikitini, kama Yesu vile alikwenda msikitini. Sasa kaka, unasemaje uamuzi? Maneno mangapi? Mawili. Na Yesu anasema haya maneno mawili yanafanya mtu anakuwa safi. Ukisoma kitabu cha Yohana nani, msomaji, Yohana 15:3. Hebu tusome Yohana 15:3. Maneno tu. Maneno linafanya mtu anakuwa safi. Hakuna maneno mengine. Kakangu, maneno linakuwa safi. Si hatufanyi ubatizo, hatufanyi vitu kama hizo.
Yohana ngapi?
Sisi ni maneno.
Ufunuo Yohana.
Ni Yohana 15:3. Yohana iko hapa. Agano Jipya. Agano Jipya 15:3. Tusome hiyo. Ndio tupate kuelewa. Unasema nini? Unasema ndio 15. 13:3. Ni bana sawa. 15 ni 13. Nasema hivi kabla ya kutawala. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kwa hivyo Yesu ni maneno alikuwa anaambia watu wanakuwa safi. Kwa hivyo hayo maneno ukiyasema yanakufanya unakuwa safi. Uko tayari kusema maneno kuwa safi?
Mbona nichange
Na?
mbona sasa nichange
Kwa sababu Yesu alikuwa Muislamu. Sasa hebu nikuulize swali, ukipata wazazi ni wachawi, pia unataka
si vizuri, si vizuri.
so, kwa hivyo kile ambacho kama mababu zetu ama wazazi wetu walikuwa wanaabudu masanamu, na unajua masanamu hayana uhai ndani yake, pia sisi tuabudu masanamu. Na wewe Mungu amekuonesha njia, akakuonesha haya masanamu hayawezi kuongea, haizungumzi, haina uhai ndani, haina faida. Kuna Mungu ambaye ameumba kila kitu, si ndio? Sasa huyu Mungu ndiye anafaa tuabudu. Hayo maneno ni Yesu anasema mnakuwa kusha kuwa safi kwa lile neno nililowaambia. Sasa hayo maneno ni mawili, utasema unakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa ila Mungu mmoja. Unakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu. Maneno hayo ukisema yanakufanya kuwa msafi, unakuwa Muislamu, unatwahirika, unapewa jina nzuri. Vipi kaka, uko tayari kumfuata ndugu yako mkubwa msikitini? Twende msikitini pamoja na wewe. Wasemaje? Wasemaje kaka? Twende msikitini pamoja. Kwanza ndugu yako akikuona umeshakuwa Muislamu, angalia. Kwanza anapata partner, anapata ndugu yake, muenda pamoja msikitini. Raha hiyo.
Yeye kwenda kwa Uislamu kwenda kwa sababu ya mambo mingi alikuwa anapitia.
Kupitia ama kusilimu kwake ni kupitia ama ni
Kusilimu kwake alikuwa anaangalia kusilimu kuchange tabia. Akasema mimi tabia ya Kristo kama
haya. Kwa hivyo alibadilisha kwa sababu aliona kule kidogo tabia haziambatani na dini, si ndio? Kwa hivyo akaona Uislamu ndio unafaa na ndio unafaa nipate Uislamu kwa sababu hapa ndio njia ya kweli, si ndio? Sasa wewe unaonaje ndugu yako ashafunguka macho akaona kule kweli kweli kule kuna njia kweli, akasema ah, wacha nipate Uislamu. Sasa unaonaje kakako ashabadilika, sasa naye pia akaenda kule, unaonaje sasa? Kakangu ni waamuzi. Mungu akuongoze. Sasa unasemaje? Tumalize, tukupe jina, tukupe kanzu, uwe Muislamu. Twende msikitini pamoja. Na kakako kwanza tunampigia simu hapa sisi. Tumwambie congratulations, your brother is a Muslim. Kama ndio wewe Muislamu. Wasemaje? Hauna uamuzi wa sasa. Ni kitu gani kinakukwaza sasa?
lakini hata kama mimi nibadilike
Mtu mgani? Mbona hapo iko mke wako umeoa? Na mtoto mmoja Jua dini polepole akachange
Yohana kwa hapa Injili wewe ukachange. Dhambi zako zote mwenyewe atakuja atakuwa.
yeye mwenyewe akishaona wewe ushabadilika na wewe mienendo zako zimebadilika na umekuwa kiumbe kingine, yeye mwenyewe atakuwa.
Unajua unaendelea kumuhusia polepole.
Kuna wenzetu hata pia mabibi zao walisilimu, lakini bado walikuwa Waislamu, lakini ni pole pole pole, mwisho wakasilimu. Wenyewe wanaona tabia za bwana zao.
Polepole.
Ah, bwanangu leo umebadilika siku hizi, tabia zimechange siku hizi, una mapenzi yamezidi na tabia zimebadilika, si zile uuniuni wa zamani. Ah, kabadilika kweli. Sasa kakangu
Sasa
pole pole,
sisi
hapana,
wewe unasilimu, unakwenda unaishi tu na yeye, unamuhusia polepole tabia zako, ndio zitafanya wewe yeye afanye nini?
tabia zako pende Uislamu
Unamuhusia polepole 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 polepole, hata miaka 3 4 unamuhusia tu, si lazima tuende saa hizi mwambie mimi nimekuwa Muislamu na mtoto hapana.
pole pole tu, you don't rush. Uislamu ijasema uharakishe, pole pole mwenyewe atakuja kupenda Uislamu. Unaishi wapi? Oh, Kamiti eh? Oh. Ah, karibu karibu tu pia hata msikiti kwa hapa chini. Eh, msikiti kwa hapa. Ole hapa.
Kuna ingine seka ndani ya Esther pia ingine
Kuna pia kuna msikiti mwingine pia. Karibu karibu sana msikiti.
kuna ingine Nasra, kuna ingine Komoroko Komoroko hapo.
Kuna Nasra hapa moja, nyingine hapa kwa Maroko. Siko mingi hapa misikiti.
Mtu hata anajua.
Alijua sasa
Unajua.
Unajua kusoma Kizungu?
round up.
Unajua kusoma Kizungu? Nataka tu nisomee hapa.
Verse. First Corinthians chapter 15, verse 16, 15. First Corinthians chapter 15.
Moja ambayo
But the dead are not raised.
but
For if the dead are not raised,
let us
let us rest.
if Christ
You need to conclusion.
state
You are lost.
Tabia ni
Acha
unasema hiyo? Yaani Kenya kutoka ni
Yeah, the verse he has quoted our sister here is First Corinthians chapter 15 verse 15.
Na sisi tunaonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tunashuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye alikufa. Ikiwa wafu hawafufuliwi. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuliwa. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu bure, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Hapo umeelewa?
Yesu kusema kufufuliwa
Ni sisi tumeandika, ni Biblia, ni Korani ama ni si naona ni Biblia kabisa, eh? Kwa hivyo wakati watu wanasema Yesu alikufa Jehanamu.
Kwa hiyo unaenda wapi wewe? Unafurahia kwenda huko? Sasa umesema ndio Muislamu.
Yes.
Unaona?
You have been given a chance. Hii ni chance umepewa.
Yaani unasema wewe
Unaona, mimi nilikuwa mwanamke lakini juma nilivyokuja nilijibadilisha mwenyewe, nikatoka kwa kizazi changu, jamaa yangu, nisimame mimi na wenye watanifuata, ambapo Mungu husimamisha mtu mrefu katika familia kama ni wewe. Ni sawa? So ukisimama wewe, mandugu zako watafuata. Daudi, kwa sababu Bible, Gideon wakati alikuwa ameweka miungu sanamu, walikuwa wanaiabudu. Usiku mmoja akatembelewa na malaika, akamwambia enda uangushe hizo miungu kwa baba. Akamwambia mimi nitaenda kuziangusha, si watanimaliza. Akamwambia hapana, nikutie nguvu, enda uangushe. So asubuhi na mapema akaenda na ile kinyundo akaanza kuzigonga kuzigonga. But before akubali, alitaka kumweka huyu malaika akamwambia usiku wa leo naweza kuwa huyu malaika upande tuwe na maji, lakini hema yangu ibaki, jue hii ripoti umeniletea ni ya Mungu. Anaona wewe na rehema na so the second day pia akasema, nataka ufly wewe like yule malaika akasema ndio kugonga zile nguzo, ako na nguvu ambayo peke yake na yeye ndio alikuwa mtu mrefu katika ile boma, alikuwa Muislamu, alikuwa young man.
Wewe ukisilimu hata kutoka church anaanza dawa na Mungu amuongoze.
Sema alikuwa Kristo. Sasa alikuwa sahihi.
Amekuwa sahihi Muislamu. Hakika hata tulimpea nguo hapo.
Ndio hizi nguo
She has been given covering.
Amekuja last week tukamuhubiria,
Nguo.
nilikuwa napita tu kama
akatembeza nini yake, alikuwa anapita. Bas, ameenda amekaa chini na Bible yake, amekuja naye amefikiria. Baadaye amekaa na huyu chini akabeba maneno, ameangalia yote mafundisho ni kweli, mimi sasa niko tayari kusilimu. Kwa hiyo hatukuchukua muda tukamfundisha, kumpea nguo, kumpea msalaba. Sasa amekuja amemtembelea
na uende ufikirie na hiyo
peke yake.
Anaelimisha zaidi na ni mwalimu mwenye yuko hapo na wewe. Na Uislamu haufichi, kama ni ngumu ni ngumu, na kama ni soft, hakuna ukweli usimame na tuko katika zile nyakati za mwisho. Si mlisikia watu watafungwa masikio, wengine wanapita hapa wanatuambia tunaenda hizo siku ndizo labda we are the remaining few to bring on board something. Karibu.
Asante. Sasa Musa, naona umeleta mgeni na muda wetu umeisha, nataka kwenda msikitini.
Naam. Hapa sasa
Unaitwa nani? Pata kama dakika 5 tunakuletea Musa. Only 5 minutes. Sawa sawa. Sisi tuko hapa kwa kutafuta Sawa. Najua labda kuna maswali mengi tunaweza kuwa nayo. Uko na swali moja peke yake?
Hakuna swali la kukera.
Hakuna swali ya kukera. Kwa sababu wewe pia labda itakukera. Sasa wewe ikikukera usifikiri sitakukera. Ikikukera wewe sitakuweka sawa. Sawa.
Naya.
Hiyo sasa ni ya kukera kweli rafiki yako. Hiyo swali nzuri. Wewe unaamini Yesu ni Mungu, ni imani yako. Wewe afadhali wewe kuna pia naamini mawe.
Basi.
Sawa.
Shukran.
Sasa unataka kujua pia Muislamu anakuwa hapa kwa sababu ni sio. Haya. Rudi usome na mtoto kusoma. Usipite dakika 3.
Jina naitwa Musa. Wewe umesema unaitwa?
Naitwa
Ya Kizungu.
Hapo
Nasema unaishi wapi?
Wewe unajua Yesu amezaliwa?
Oh, hapa ni
Mungu anaweza zaliwa?
mimi naishi hapa Mwala.
Mungu aweza kuumba.
Naishi hapo pia.
Sasa Yesu kama alifufuka, aliyefufuka
Anaitwa nani? Huyo ni ndugu yako?
mara ya kwanza umesema Yesu ni nani?
Ala. Sasa si unaona sasa?
Unarudia unasema tena ni nani?
Eh?
Sasa si unisaidie spidi moja tuende naye. Mwana wa Mungu ama ni Mungu?
Mfalme
Sorry?
Mfalme
Mwana atakuwa ni mwana. Mwana atakuwa ni mwana. Wewe ukizaa mtoto.
sivyo, mfalme naye mfalme akiaga mwana atakuwa
Katika
hivyo. Yesu
Yesu ni mwana.
sawa.
Tutakubaliana, nataka tuulize maandiko sasa. Tusome maandiko ili tuelimike. Mimi nikikutangaza Yesu si Mungu, nitakuwa nakudanganya.
Sasa ID sasa unajua kuna document nyingi sana ziko kwa hiyo jina mpaka
Na wewe ukiniambia Yesu ni Mungu, labda wewe unanidanganya.
Kumaanisha kuna wakati itafika Mungu ndio huyo Yesu maana amemzaa Yesu mpaka
kuna process inafanya. Boss, salimiane basi. Vipi mambo? Mimi naitwa Wilson. Wewe unaitwa nani? Then tuna kipindi kimoja hapa tunafanya cha kidini. Unaona, kidogo tunazungumza na watu, labda kama wewe sio kwa Waislamu, labda una swali kulingana na Uislamu, ukajua unaona Waislamu labda wanafanya kitu fulani, kwa nini wanafanya hivyo, Wakristo wanafanya hivi. Ni swali tu unaweza kukuuliza, unapata nafasi kama kwa pamoja ukauliza, labda kujibu kwa vitabu.
Sasa tuachie hapo kidogo, kwa sababu
Chance.
Umesema Yesu ni nani?
Sawa.
Sasa Mungu wako anaweza kufa wewe?
Hichi ni kipindi ambayo tunafanya sasa hivi.
Hello.
Si hata kwa ubaya.
Naweza Mungu hawezi
Unajua usije ukashtuka sasa, kwani nini ni Waislamu?
Na hao wamesema ati Yesu amefanya aje?
Hapana. Tunafanya unajua katika msimamo wetu Uislamu pia kwamba Yesu sio Mungu, Yesu sio mwana wa Mungu, Yesu sio Mungu,
Ah, wamesema amefufuka, wamesema amefufuka, sio kufa.
vitu amefufuka katika
Yesu sio mwana, Yesu nini hakuwekwa kwa msalaba, na Yesu hajabatizwa, na Yesu dini yake akiwa duniani alikuwa Muislamu kulingana na maandiko matakatifu.
Basi wamesema Yesu amefanya aje? Wamemaliza. Mungu wako akifanya aje? Ah, sawa.
Sawa.
Ila wakati alikuwa amekufa, alifanyika miaka ngapi akiwa yeye ni maiti?
Naweza kuwa na pastor, lakini kuna mengine
Akana.
alimaliza siku tatu.
Siku tatu akiwa maiti.
sawa. Lakini sasa kama sisi
Ndawa
tukasilimu,
Ndawa
Ngoja kwanza, hapo pia mimi nitasema, yaani tukitumia maneno yetu na wewe utakuwa ongo, mimi nitakuwa muongo,
moja baada ya mwingine. Kwa hivyo tunasema kitu kama hichi
Sawasawa.
kisha wewe nawe kuwa muongo zaidi.
swali tukiweza bro, tukiona nini na maana tunauliza mashehe wetu na wengine, alafu the next
Sasa tukitumia maneno yetu, mimi nitasema sasa Yesu ndio huyo amekufa, au utapinga?
Wacha nijibu, wacha nijibu.
weekend tunakuwa hapo, unakuja unafanya nini? Ushaona kwa iko sawa, sio?
Yeye iko sawa.
Kwa hivyo una swali lolote kuuliza?
Ah, kuna
Una swali?
Mutunga
Kweli acha na mimi labda naweza kuwa
huyu
Kwanza
na swali moja tu.
Ibabangire
Ngoja tu wao malize tuenda kwa sana.
Ibabangire amatanga.
Kristo amefanyaje?
Pale kwenye slope.
Kristo ni nani? Mungu amefanyaje?
Sawa.
Kabla ili afufuke alikuwa amefanyaje?
Eh.
Kwa hiyo Mungu wako aliaga nini?
miaka
Kwa hiyo hakukufa.
iko area kuonana,
sasa, hebu tunataka kuondoka, tuondoke. Umefanya vizuri ukakaribia hii mkutano. Huyu Mungu wako ile wakati alikuwa amekufa kwa siku, alikufa kwa siku ngapi? Tatu. Si ni kweli? Na Mungu unajua vizuri, yeye ndiye anaongoza nini? Una uhakika Mungu ndiye anaongoza dunia? Ile wakati siku tatu Mungu amekufa, ako hapa amelazwa, yeye ni maiti, si ni kweli?
lakini sisi katika Korani tunasema aje?
Ngoja kwanza tumalizie. Ile wakati Mungu alikuwa amekufa, amelazwa, yeye ni maiti ama ako msalabani. Alikuwa amesulubiwa, ni kweli? Ako msalabani. Hiyo wakati Mungu wetu sasa, Mungu wako wangu hakugusa hiyo. Na tena ile wakati Mungu wako alikuwa amekufa, akaacha dunia.
Kwa sababu maneno yake imefanya aje? Ile wakati Yesu alikuwa amekufa, dunia imebaki, ilikuwa inaendeshwa na nani sasa? Mungu sasa amekufa, Mariam yeye analia.
Sema tu hakuna ishe. Wewe unaogopa? Wewe unaogopa sasa umeanza kuogopa imani yako.
Siogopi
Sema tu hakuna
Si Mungu wake alikufa,
Yesu alikufa.
ambaye ni Mungu.
ndio Mungu
Kwa hiyo Mungu akakufa.
akafufuka.
Alikufa siku tatu, sio?
Mkawa Mungu akakufa siku tatu. Alafu siku tatu na alikuwa endesha dunia.
Kwa kibinadamu,
Binadamu ndio.
Yesu alikuwa
Ambaye ni Mungu, yaani kwa kibinadamu Mungu alikufa. Kwa nafsi Mungu alikufa.
kwa nafsi Mungu alikuwa mwili ya binadamu
Alikuwa hai kwa
Sasa hebu mwalimu, fungulia hiyo Biblia 8:40 kwanza.
Unaona? Sasa sasa kuandika. Huyu hapa atakuja kuchanganyikiwa.
Sasa unajua kusoma Biblia?
Sasa kwanza na nataka nirudi kwako, lakini kabla nirudi kwako, nataka kwanza kupatia uzawadi ambaye ame request asome, ajue kidogo, aje aulize.
Hebu fungua.
Nataka kupatia Qur'ani bure rafiki yangu, alafu nirudi kwa huyu pia nitakupea kopi moja. Sawa. Hii ni Qur'ani ushaiona, lakini iko translated in English only, haina Arabic kwa sababu ya kusaidia wewe. Sawa eh? Sasa ile umesilimu utakupatia iko na Arabic text. But kwa sasa it's only English so that you can understand what Islam is. Sawa? Shika rafiki. Hiyo ni zawadi yako free of charge. Sawa eh? Uende usome, uijue. If there is any question utatupata hapa hapa. Hapa tuko kila wakati kila
Sisi tunataka kuelimisha kwa sababu wengi wamepotea sawa. So avail yourself na uingie kwa Bible. It's a good Bible.
Haya, sasa rafiki yangu wewe kwanza, wewe tujue kujamaliza. Musa, unataka kwenda msikiti. Rafiki yangu, si unataka kwenda msikiti.
Atakusalimia huyo kidogo.
Ushanielewa? Na hii imeshika saizi vizuri, lakini tunaenda msikiti. Wakati wa kusali. Unaweza pata nafasi next time. Tafadhali. Next weekend maybe utaona kama utakuja. Unapitia hapa. Only weekends. Hata weekend tutachukua namba yako, uko na simu. Chukua namba yako, chukua namba yako. Chukua namba ya huyu, sawa? We meet here kama next week and then we talk about religion in a peaceful way. Unaonaje? Tutapata nafasi next week? Wewe unasema lini utapata nafasi? Sunday. Kuja on Sunday and then tuchambue maneno tusome. Si kweli? Labda nikupe Qur'ani moja, nipewe Qur'ani moja, aende asome alafu tufunge. Okay, ongea kidogo na huyu na watafutie kwanza Qur'ani. Round up.
Sasa bro, nataka nikuhakikishie Mungu si Mungu,
Umerapa.
Yesu
Mungu
na tena hata Yesu
isipokuwa maneno Yesu alikuwa anapata duniani ni hii, alikuwa anaomba kutoka kwa nani? Kutoka kwa nani?
Na wazazi wetu pia walipata
Mbinguni kwa nani?
Ujasiri alikuwa anaomba
watoto.
Kutoka wapi?
Tuseme ungeamka asubuhi upate mzazi wako anaomba tu, hiyo roho mzima si hata wewe na watoto wako mtafuatilia hiyo, lakini mtoto wako atoke nje ya kijiji yenu ajue ukweli, akikuja ajaribu kuwaeleza hivyo, mtasikia sasa, mtamchapa.
Kwa nani? Kumaanisha kuna Mungu na Yesu si Mungu. Basi. Sasa wewe ukikataa ni hivyo, tuulize Biblia. Hii ndio ile mnasoma kanisani, mnajua kusoma?
Kutafuta huyu mwenye ataeleza si mtasema ukweli wa wazee walipata
Hebu nijaribu mnisomea hii, sijui kama
unaona, sisi tunafanya hata mimi nilikuwa alisema nilikuwa Mkristo Sunday, nilikuwa Mkristo last Sunday nilikuwa napita
mwanzo hii 40, lakini sasa aha.
Sijauliza kwa sababu ya mambo. Sasa wacha huyo.
Sasa huyo aliye anataka kuuliwa ni nani?
Sijasema huyo. Nilikuwa
Mi kwanza nilikuwa naambiwa Waislamu ni washirikina.
Aliyasikia kwa nani? Sasa Yesu alisikia maneno kwa nani? Ndio maana alikuwa anataka kufanya aje?
Na yeye ni nani?
Alafu najua nini?
Kuuliwa.
katika Isaya 1:1.
Tupate hii maandiko. Maandiko Yesu mwenyewe anasema anataka kuniua kwa sababu anatuambia ukweli. Aliyosikia wapi? Kwa nani?
Hapo sio kutoka
Sikia hapo.
Nimesikia, hiyo nimetoka nayo.
Amesema amesikia ama
Sikia.
Sasa mimi na wewe na Yesu tupate nani?
Imetosha.
Yesu ama wewe?
Haya, nafikiri inatosha. Biblia inasema Yesu mtu akiwa Mungu.
Haya, kwake ni wapi?
Tena unasema Mungu wako amekufa. Sasa tunataka kumaliza kwa sababu ya muda.
Kwa ni wapi? Huwa at least anajua pale plot, lakini hajajua Huruma.
Sasa rafiki yangu unaitwa nani? Ben.
Sasa unaweza kuwa na nafasi.
Unaenda kanisa gani? Ushaisoma Qur'an?
Naomba
Haya, mimi nakupea one copy free. Sawa.
Mimi nakuambia kitu inakufanyika.
This is an English copy.
inawezekana.
Only translated in English ili kusaidia upate kujua Uislamu.
Imani yako ni
Lakini mashallah
Kesho usiseme hukujua.
ni mbaya sana ukifika nayo kwa Mungu
Sawa, mulika hivi kidogo kamera hivi.
kwa sababu Mungu mwenyewe amekataa.
Rafiki yangu, ngoja kidogo.
Mathayo 1.
nakuanga na ile da.
Mimi nakupa hii. Wewe unaitwa nani? Geoffrey. Hii ni kopi yako. Sawa? Mulika hivi eh? Ili kwamba kesho muende msome, usiseme kwamba haukujua Uislamu.
Ama hii inakuanga na nini?
It's an English copy, muende msome, muelewe.
Haiko sawa.
Then the next time tutakuja kukutania hapa, tutadiscuss. Nataka kuchukua namba zenu and then the next time mkija tukutane tuongee. Sawa?
Yes, we discuss more.
Asante. Kwa hiyo inshallah, kwa sababu ya muda tunaenda kusali. Nimekuwa na rafiki yangu tena hapa, nimekuwa na rafiki yangu pande hii, nimekuwa na kumalizia pale, nimekuwa na mama amekubali Uislamu. Kuna rafiki yetu ambaye anasema angependa kusilimu, lakini kwanza atulinganie pia mke wake akubali na mtoto na ndugu ni Waislamu. Nafikiri mjadala umeenda vizuri na tumefurahia inshallah, lakini kwa sababu ya muda haiwezi kuturuhusu. Ina maana kwamba tutakatia hapa mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda wakati mwingine. Tunamaliza tukisema subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, asante. Acha tuchukue namba zetu. Ona, saidia hizi.
15,000.
Kuna